Changamoto ya mimba za utotoni. Kwa upande wa sekondari kwa mwaka 2025 wasichana 14 walipatikana na mimba za utotoni. Kwa upande wa elimu ya msingi mwaka 2025 wasichana watatu waliripotiwa kupatikana na mimba.
Ndugu wananchi, jamii inatakiwa kuachana na mila desturi zilizopitwa na wakati zinazorudisha nyuma maendeleo ya wanawake na wasichana na kuhamasisha wanaume kuunga mkono juhudi za serikali na wadau kuhusu usawa wa kijinsia na kukomesha ubaguzi wa kijinsia katika jamii. Ndugu Wazaramo, tuna utaratibu wa kuchezesha ngoma watoto, sio vibaya. Usimweke mtoto ndani miezi mitatu, miezi miwili. Mchezeshe mtoto Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu aende shule. Unamweka mtoto ndani miezi miwili mitatu, mtoto anamaliza, unampa kitanda na godoro, ambaye ni mwanafunzi, aende kulala na nani? Wakati unampatia mtoto wako, umemchezesha ngoma, kitanda na godoro, mtoto hana uniform, mtoto hana viatu, shuleni hali. Lakini mjomba amesimama huko amekokomaa, anaitwa koro, lazima achezeshwe, sherehe milioni 3, milioni 4, mnakesha, mnakodi daradara basi, lakini mtoto wako mahitaji ya shule hapana. Sasa angalia elimu na ngoma, kipi cha msingi? Ndugu zangu Wazaramo wote mliona wanacheza hapa, wana kazi, wamesoma, ni madiwani, wakuu wa taasisi, hao mapolisi. Acheni watoto wasome, watu kuwasaidia. Ngoma ni mila, lakini zimepitwa na wakati. Wakurya walikuwa wanakeketana kule na Wajaruo walishaacha, kwa sababu siku hizi nani anaoa mwanamke aliyekeketwa? Hawezekani. Fuatilia mwanao anapanga, hujawahi kujua mwanao anapanga anaishi na nani. Siliko kule Rombo Rukinga, mtoto yuko form 3 anaishi na mwanaume. Mwanaume amemleta bibi yake na mama yake, anatoka shule anahudumia familia, ameolewa, hamjui, amepata mimba, mama ndo analia, baba ni dereva wa malori. Ndo hayo alikuwa anasema hapa yule mshairi, mnaitana kwenye kata, mnamalizana, unapewa mbuzi. Mtu anakuambia nitakulipa milioni, anakulipa 200,000, baadaye anapotea, unarudi tena kwa OCD, mwanangu alipewa mimba, unaruka tena. Na ukiangalia Kisarawe, 80% wanaolea familia ni akina mama. Baba ni bao msikitini, kanisani, chini ya mwembe anakunywa kahawa na msuri wake. Yaani mtu wote anatembea amevaa msuri wake, utafikiri kakeketwa. Hajali familia. Na mimi kwa kweli nawapongeza akina mama wa Kisarawe, mnafanya kazi kubwa sana na nzuri sana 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 sana. Shambani wapo, ng'ombe wanachunga, biashara mnafanya ninyi, familia mnalea. Sisi tupo lakini tunajisuasua sana.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.